Siku mbili pekee zikisalia mwaka 2017 kutamatika, safari ya mauti ingali na wazonga wasafiri sasa ikipiga kikomo katika kaunti ya Bungoma. Jana usiku gari aina ya probox ilihusika katika ajali baada ya kukinzana na mwendesha bodaboda mmoja, madereva wote wawili wakipoteza maisha yao. Asubuhi hii mauti yakawaandama mwendesha bodaboda na abiria wake baada ya kugongwa na gari aina ya minibus chini ya shirika la Nyaugenya iliyokuwa ikitoka Chwele kuelekea Bungoma.
The driver of the bus lost control. Then he knocked the rider, who lost his life. And again, the bus rolled and nobody was injured in the bus.
Haya yanajiri huku watu wengine wawili wakifariki na mwingine mmoja kujeruhiwa baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria huko Kirinyaga kuhusika katika ajali na lori. Siku 10 zilizopita, mawaziri James Macharia na Fred Matiang'i wa uchukuzi na usalama mtawalia walitangaza kwamba shirika lolote ambalo magari yake yatahusika katika ajali inayoua yatafutiliwa mbali kama adhabu. Kufikia sasa mashirika matatu tayari yamechukuliwa hatua, yakiwemo Kinatwa Sacco baada ya gari lake moja kuhusika katika ajali huko Matuu. Shirika la Githurai 45 pia likafikiwa kwamba lifutiliwe mbali baada ya gari lake kuhusika katika ajali iliyowaua angalau watu watano. Shirika la Marimba likijumuishwa na orodha hiyo baada ya tukio ambalo wafanyakazi wake wanadaiwa kukorofishana na mwenye gari mmoja Joseph Kiarie baada ya ajali ndogo iliyohusisha gari la Kiarie na matatu ya Marimba baada ya ugomvi ukisheheni na kupelekea kuuawa kwa Kiarie ambaye kulingana na ripoti ya upasuaji wa mwili wake aligongwa kwa kifaa butu, washukiwa wakisalia kutoweka.
Hooliganism with this industry must end. And if for whatever reason, I don't think there is anybody who is above the law, to take the law into your hand just because of a minor traffic offense that would have been settled very easily. No arrests have been made because the crew of these vehicles, as far as we know, have disappeared.
Magari yote ya mashirika yaliyosimamishwa kazi sasa yakihitajika kukamatwa endapo yatapatikana barabarani hadi pale uchunguzi ufanywe na leseni yao kurejeshwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.
480.